Hao.
Mimi ndo mchezaji pekee Tanzania nimecheza na miwani ambayo haijashika lakini haikuanguka.
Kwa nini? Watu walikuwa wanajiuliza pale, kwa nini ALLY Kamwe acheza na miwani? Nikamwambia ah, mtaalamu.
Sasa wasanii wao unavulia miwani kweli? Eh? Wewe unaangalia huku Fobi, unaangalia huku Jimmy Mafufu, nivue miwani.
Ina fobi.
Wao na wamudu hata nikifuta mguu mmoja nilikuwa na wamudu wale. Kwa hiyo nimecheza katika kiwango cha kawaida.
Tuambie.
Ndio maana nimegusa mpira mara mbili tu. Lakini mara mbili nilizogusa watu wamesema huyu mtoto huyu akiongeza serious kidogo huyu Mashujaa anaweza akacheza shirikisho msimu ujao.
Kuna namna uligusa kama makubelo. Event imefana?
100%. Event yetu imefanikiwa sana. Event ya Young Africans, kilele cha wiki ya wananchi. Unaposema imefanikiwa, unatazama factor kubwa mbili. Factor namba moja ni quality ya mchezo wenyewe. Mmeenjoy boli, hamjaenjoy boli?
Ah, hakika
Mmeenjoy boli. Maana yake tumeleta timu kweli. Kaizer Chiefs ni moja ya timu kubwa na tumecheza mechi kubwa. Tumefanya rotation, kikosi cha kwanza kimecheza kipindi cha kwanza, kikosi kingine kimekuja kipindi cha pili na watu wameenjoy boli. Competition imekuwepo. Haikuwa tu tamasha ikawa mechi ya mchongo. Imekuwa tamasha na imekuwa mechi kweli na watu wameenjoy, ambao viingilio vyao wamepata burudani kubwa. Namba mbili, tamasha linafana vipi kwa burudani ya mziki ambayo inatolewa? Nichukue fursa hii kuwapongeza wasanii wote wa singeli, wa dansi, wa Bongo Flava ambao leo wamekuja Benjamin Mkapa kutoa burudani kuhakikisha mashabiki wote walikuwa wanafuatilia tamasha hili hapa Benjamin Mkapa, lakini pia majumbani wamepata kile ambacho walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo sisi kama management, tamasha la mwaka huu limeenda kweli kweli.
Msimu uliopita nilikuwa nikija hapa nakuta unakula popcorn, unakula hivi, unakula hivi, ulikuwa msemaji ama afisa habari mwenye furaha sana. Leo tunaona kuna wachezaji wapya wametambulishwa hapa akiwemo Maxim pia. Watu wamemsifia kweli kweli. Kama afisa habari, tupe kidogo kile ambacho mlikuwa mkikiona toka mwanzo mpaka mkamsajili, licha ya watu wengi kutofahamu undani wake, leo ndio wameufahamu.
Sisi kwanza tuliwaambia hatujasajili wachezaji wenye majina makubwa, tumesajili wachezaji wenye viwango vikubwa. Lazima mtofautishe hivi vitu. Hatukwenda sokoni kutafuta majina makubwa, tulikwenda sokoni kutafuta wachezaji wenye vipaji vikubwa, na leo mmeona mfano, mmemuona Maxi, mmemuona Skudu, mmemuona Yao, mmemuona Jonas Mkude. Ni quality ambayo tulikuwa tunatafuta kwenye timu yetu. Lakini haitoshi, mmemuona Gift Fred, mmemuona pale Gift Ugwadu kazi yake. Hii ndio kitu ambacho tuliwaambia sisi hatutaki kushindana na propaganda za mpira wa Tanzania, kwa sababu tunajua mwisho wa hizi propaganda za usajili ni mwezi mmoja tu. Baada ya hapa kuna msimu mzima wa kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tuzibe masikio yetu, tu focus kuangalia nini tunakihitaji kwa msimu ujao. Tunahitaji quality players. Tumekwenda kwenye timu, tumechagua wachezaji bora kwenye hizo timu, na leo kwa uchache Watanzania wameanza kuona nini Yanga tulimaanisha. Hii ni timu ambayo kwanza haija train pamoja kwa maana kwa muda mrefu, haina hata wiki pamoja. Tumetangaza camp kwa player ku arrive tarehe 10, lakini tarehe 10 ikawa sio ya kupima afya, tarehe 11 pia, tarehe 12 baadhi ya players ndo wakaanza training, tarehe 15 nafikiri ndo kidogo watu wakaanza kuona picha za wachezaji wengi wengi, na juzi kuja kwenye wiki ya wananchi ndio squad imekamilika pale Avic Town. Kwa hiyo maana yake kilichotokea leo ni 2% ya kile ambacho Gamondi anakwenda kukiandaa kwa msimu unaofuatia.
Ali, licha ya ubora wa kile ambacho amekionyesha siku ya leo, watu wanatamani kumuona Fiston Mayele, Juma Shabani na Yannick Bangala. Afisa habari, una nafasi ya kuzungumzia hili?
Kwanza nichukue fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari, katika vitu Fiston Kalala Mayele amefanya vya maana kabisa ni kuacha nywele zake kwa Crispin Ngushi. Sasa hivi Ngushi haitwi Crispin Ngushi, anaitwa Fiston Ngushi.
Ah.
Eh bwana, tangia Ngushi ameachia dread zile kama Mayele, kila kitu kimebadilika.
Mambo ni Mayele.
Sasa hivi anajiamini, anakwenda anapiga visigino kidogo, anaingia kwenye box, ana attempt kufunga. Kaizer wana kipa, hawa jamaa wana makipa wazuri kweli kweli. La sivyo angechukua tatu, angechukua nne. Maana yake sasa wachezaji ambao last season walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara, pia na wao wanafuatilia, wameona Yanga imesajili wachezaji wazuri, lazima wapandishe standard zao, lazima wakubali kupambana kwenye uwanja wa mazoezi ili wakipewa nafasi watu waweze kuwa. Leo umeona ametoka Mkude ameingia Mauya, Hussein na Hasani, yani hapo hamna nafuu, kila mtu anajua. Ametoka Mkude yule midfielder wa Kaizer akaona aliingia kikosi cha pili, kaja kichwa kichwa akachukua dali katulia, akamwambia huyu ni gifted player ameingia sasa, ametulia. Maana yake sisi tumeweka kikosi ambacho kitakwenda kucompete. Sasa kuhusu Fiston Kalala Mayele, kuhusu Juma Shaban, kuhusu Yannick Bangala, taarifa yake tutaitoa rasmi kama ambavyo tunatoa taarifa nyingine. Kwa leo tuzungumzieni tamasha, tuzungumzieni kitu ambacho mmekiona kwa macho yenu, tuzungumzieni quality ya players ambao tumewaletea.
Tuje hapa kwa Kaizer. Watu wengi hawakuamini kama Kaizer.
Kamwe samahani, kukosekana kwa hao kumezua maswali sasa.
Wanaumwa au
Nimekwambia taarifa zao tutazitoa rasmi kupitia vyanzo vyetu vya habari. Tutawaambia Mayele imekuwaje, Juma imekuwaje, Bangala imekuwaje na Dumbia pia imekuwaje. Maana yake amuulizi kama sio mtu wa Yanga, na Dumbia pia imekuwaje. Leo tuzungumzieni tamasha.
Mekiatiani.
Yaani maana tamasha hili maswali yameisha mpaka watu ambao hawakuwepo.
Mnapochelewa
Max Nzengeli
Max Nzengeli.
kuzungumzia.
Max Nzengeli katika vitu injinia ameudanganya umma ni kwa Max. Alituambia Max anatoka Kongo, lakini kiuhalisia Max anatoka Argentina. Quality yake sio ya Kongo. Yule mtu ni wa Argentina kabisa.
Watu wanamuita Mbappe huko.
Leo hapa nikiwauliza waandishi na wachambuzi, tutakwenda kuwauliza baadaye. Atokee mtu atuambie Max alikuwa namba ngapi leo kipindi cha kwanza, tutampa sisi laki milioni 1. Atuambie tu Max alikuwa namba 10.
Kiungo mshambuliaji.
Mbona akuja kwa Metacha kuchukua mpira?
Mifumo.
Ukumuona? Sasa mifumo unamzungumza Gamondi sasa. Yaani Gamondi maana yake anataka watu wasielewe. Ndio maana Max kuna muda anakuwa namba 7, namba 6, beki namba 2. Shekhe, yule mtu sio Mkongo. Max ni Mwargentina typically. Pale engineer akidanganya.
Combination yake na Jonas pale ndani ilikuwa namna ambavyo amecheza katika mchezo wa leo.
Sisi tuna squad kubwa kaka. Leo umeona pale ameanza Mudathi, ameanza Jonas Mkude. Mkude kule alipotoka Nungu. Hatuwezi kuwa na mchezaji mnyama. Tumemwambia Mkude huwezi kutumia jina la Nungunungu kwenye timu yetu. Marufuku.
Kwa mmelitoa hilo jina na
Tumelitoa jina la Nungunungu. Kuanzia leo Mkude anaitwa Homeboy. Mtoto wa nyumbani, Homeboy Mkude. Ukimuona ambie Homeboy vipi? Atakujibu safi. Hakuna mambo ya nungunungu.
amelikubali.
Ndio anaanza rasmi leo tumempa hapa. Hakuna kubishana. Sisi tunajadiliana naye tena.
Na namba mmembadilishia kwa sababu kwenye usajili pale mlimpiga 20 sana.
Alipigwa 20, amekuja Zawadi Mau.
Naam.
Unajua namba ina hatua mbili za kufanya. Hatua namba moja ni wachezaji kucommunicate wenyewe. Bwana, mimi naomba nitumie namba hii kwa sababu zangu za kibiashara. Labda hiki ilitokea scenario ya Anthony Martial na Zlatan Ibrahimovic Man United. Communication. Alafu baadaye uongozi unaweza ukaingilia kwenye kuchagua hiyo namba. Mkude aliipenda jezi namba 20. Lakini Zawadi amekuja amesema Homeboy tulia. Mimi hii jezi nina historia nayo. Sasa hivi players hawavai tu namba za jezi kwa sababu ya namba za uwanjani. Wanavaa wengine ni tarehe zao za kuzaliwa, wengine ni tarehe za watoto wao. Kwa hiyo kila mtu ana historia yake ya jezi anaweka nyuma. Kwa hiyo Gift akamwambia Homeboy, mimi naku appreciate sana uwezo wako, lakini hii namba na historia nayo kubwa. Kwa hiyo naomba uniachie. Na Mkude ni mtu mwenye experience kubwa. Akaambia haina shida. 20 kutoa moja ngapi? Akachukua 19.
Huko alikotoka bwana, huko alikotoka Mkude hawajamuaga.
Skudu Makudubela.
Mtamruhusu tarehe 6 wakamuaga?
Unaona sasa huyu nimekuuliza katika tamasha la leo maswali we huna. Huna maswali hapa.
Tumemzungumzia Mkude hapo.
Lete swali la tamasha.
Skudu Makudubela tuje hapa.
Ally Kamwe Skudu Makudubela.
Skudu Makudubela. Leo Skudu nawaambia mechi ilivyoanza palipoa kidogo. Akachekecha, watu wakainuka. Umeelewa bana? Akapewa nyingine ya pili akatembea na ule mpira kama baskeli afa akauacha. Ya tatu kama cross kumbe anataka kufunga. Kipa kaenda kuyotea kwenye mwamba. Sasa ile ni bismillahir rahmanir rahim. Yaani Skudu pale ndo amenawa mikono. Sasa kazi inataka kuanza. Shekhe, hii timu iliyoanza leo kama ifuatilia vizuri na tumemwambia engineer pale. Sisi Yanga hatuna sababu ya kutafuta timu kwenye pre-season tushindane nazo. Hatuna. Namba moja, timu iliyoanza kipindi cha kwanza tuichonganishe na timu ya kipindi cha pili zicheze mechi pale Avic Town. Hizi timu mbili zishindane zenyewe. Pre-season tosha imekamilika. Hatutaki mtu atuingilie kwenye pre-season. Tumetosha kabisa sasa hivi.
Ali Kibabage ni kama amezaliwa upya, kapiga soka.
Kibabage yule ndio uwezo wake shehe. Shida yenyewe mlikuwa mumzungumzii yuko mbali. Ule ndio uwezo wake Kibabage. Na Kibabage yule ameenjoy kwa sababu alikuwa anacheza na Skudu kule. Kwa kuna muda Skudu anamwambia wewe katiza tu. Katiza tu anakwenda. Hivi mbona mumzungumzii Gift Fred? Hivi nyewe mbona mumzungumzii yule beki?
Kuna namna watu walisema mbona ile sura ngumu hapa hatuioni, tunaona huko mambo.
Mbona kama mumzungumzii Gift Fred? Gift mazoezini kuna picha alipigwa, sio kama mliiona. Mpira ulijaribu kupita. Aliutazama jicho baya kweli kweli, ule mpira ukasimama.
Kasema
Leo nilikuwa sina wasiwasi. Kana wakaiza waje wacheze wanavyocheza, lakini hawezi kukatiza pale. Sasa ule ukuta tumeongeza, maana ule ukuta una Mwamnyeto, una Baka, una Diki, una Gift. Sijui itakipita kitu gani msimu ujao, sijui.
Tanga.
Na hili jambo mkae mlielewe vizuri ndugu zanguni. Sisi tulichokifanya hichi leo, hawa wamefungwa Kaizer Chiefs unajua. Sio msimu ujao anapigwa mtu 10 hapa, oh Yanga anatoa bahasha. Hii timu mwaka huu timu kweli. Waambieni watu ukweli, Yanga wamesajili watu wa maana. Tukifika Tanga nyie mtakuwa mashuhuda. Kuna watu hawako da.
Tawakatia clip hii. Tawakatia clip hii.
Kuna watu hawako da. Fikisheni hizi habari kwa ukubwa.
Timu ipo Tunisia inafanya kambi, kuna timu ipo Uturuki.
Waambieni sasa huko watasema wenyewe kama walifata kanzu au walifata mpira. Waambieni Yanga imesajili watu kweli kweli. Sio msimu unaanza anapigwa mtu 10 hapa, oh Yanga anatoa bahasha. Hawa wamepigwa Kaizer hawa. Na timu ina siku mbili tu mazoezini inaungana ungana pale. Huyu Gamondi Kama tutampa mwezi Gamondi, kama tunampa mwezi, Yanga inaweza ikawa timu ya taifa.
Tiketi za kuungaunga. Kamwe.
Kija mechi ya Algeria anapeleka Yanga. Kwa mchezo ni.
Septemba alafu
Na mimi nimetazama Yanga leo. Yanga mtanisaidia mashabiki wenzangu. Nimeiangalia Yanga ilivyocheza leo. Nikamwambia engineer, sisi nafikiri hatuna haja hela yako, unataka kusajili striker, tafuta ustazi.
kwa nini?
Ile timu itakuwa iombewe dua tu kwa sababu maadui wataongezeka.
Sahihi, sahihi.
Maadui wataongezeka mno. Kwa hiyo engineer tutafutie ustazi wa kuiombea dua timu yetu, tuombewe mashabiki tupate kinga. Kwa hali hii sisi tutalogwa sana mwaka huu. Nawaambia mimi. Kwa sababu wewe upande huu mbio, upande huu mbio, hakuna kupoa. Tafutie ustazi tuombewe, nakwambia.
Mwisho kabisa, Ally Kamwe, labda uzungumzie kile ambacho ulikuwa mnakitamani katika wiki hii ya mwananchi. Kimefanyika kwa asilimia ngapi?
100%, 100%.
Thank you za mwisho zitakuwa ngapi? Lakini pia welcome za mwisho zitakuwa ngapi?
Tutatoa taarifa kamili. Tutatoa taarifa.
Lakini bado kuna welcome, bado kuna thank you.
Taarifa kamili zitatoka. Acha management ikakae. Dirisha bado halijafungwa. Bado siku kama ngapi? 8. Dirisha bado. Kwa hiyo acha management ikakae, ifanye tathmini yake vizuri. Kama kuna sehemu ya kuongeza, kocha atashauri, tutaongeza watu. Kama hakuna sehemu ya kuongeza, tutakwenda. Timu hiyo inajimudu hiyo. Kama Ngushi amekuwa vile. Unatafuta mtu wa nini tena?
Unaweza mkabadilisha maamuzi.
Inasemekana kuna striker anakuja.
Inasemekana nyinyi mmemwona Fiston Ngushi hapa leo. Huyo striker mwenyewe akiangalia sasa hagaili. Wewe Ngushi, wewe mliona ile tukio la Zawadi? Wametembea angani na mpira na Ngushi. Wewe fa mchezo nini wewe?